Sema ninachokimaanisha, siongei porojo. Lakini kama mnakumbuka mwaka juzi nadhani Mwanza kwenye kulikuwa na tukio pia kama hili. Yaani watu 6 pia wakafariki. Kwa hiyo tuna incidents nyingi za watu kufariki katika matukio ya mazoezi kwa kuwa hatujaratibu vizuri. Ngoja niwaambie hapa ni legends, sio? Legend maana yake watu wamefanya jambo fulani hivyo kwa umahiri kwa muda mrefu, sio? Kwa hiyo na umri pia tunapishana. Kwa hiyo kuna ambaye akikimbia kilomita 3, mwenyekiti asema jana mwenyekiti ananiambia kocha unakwenda kesho asubuhi ndio tunakimbia kilomita ngapi? Huku 2.5 3, nikamwambia no, it has to be 5. Mimi naamsha asubuhi kila kilomita 1. No, no, please. Next time ukinialika kilomita ngapi? 5 kwenda mbele. Sio mambo ya kilomita 1. Ukinialika kupanda mti sio mti mmoja. It's not fair, sio? Mtu kiongozi siku mbili asubuhi moja anapanda mti mmoja anaondoka. Mimi nikialika miti 10, 20, 30, kwa hiyo kilomita 5, 10 ndo napenda. Kwa hiyo nasema tunapishana hata age, tunapishana tabia ya kufanya mazoezi, wengine ndio wanaanza kufanya mazoezi, sio? Kuna mwingine kilomita 1 anatepeta. Bodaboda yuko wapi, sio? Mwingine anakula chonjo. Kuna mwingine anasema ni sitaki kuingia kimbia mbele ya wenzangu, mbele ya kiongozi, anajilazimisha. Hoja yangu, mwili utaingia fatigue, mwili utaingia uchovu. Kwa hiyo baada ya muda akili inataka, mwili hautaki. Gari iko hapa. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo unaweza ukapasuka, ukadondoka, ukadondoka kwenye gari, you don't want to lose. Kwa hiyo nisisitize hilo kwamba next time tukiandaa kitu kama hicho tujiratibu vizuri. At minimum hata basi mtu mmoja mahiri kama nani pale katibu alikuwa anakimbia mbele anaongoza, sio?
Wengine
Kunakuwa na kibao au bendera nyekundu ya stop na go. Umeona?